Sawa sawa na siku 120. Tayari kuna mambo kabambe ambayo na nimeshaanza kuyafanya, lakini pia kuna mengine ambayo nategemea kuyafanya mpaka ikifikapo mwezi wa 7. Tayari utaona upande wangu wa kushoto katika shule hii tumejenga darasa moja lenye madawati 71, na hapo hapo form 1 wakawa wameingia tayari kwenye darasa hilo. Kwa maana hiyo usumbufu wa form 1 tena kuhangaika hakuna. Lakini sambamba na hilo, kama unavyoona hapa nyuma yangu kuna vyoo vyenye matundu 10. Tumeshayajenga na ukarabati pia wa vyoo vingine hapa. Kwa hiyo sasa hivi tuna matundu ya vyoo zaidi ya 19, wasichana pamoja na wavulana. Lakini sambamba na hilo tuna choo maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu, watu vijana maalum. Hatuna watoto wao, lakini tumekiandaa kwa ajili ya shughuli hiyo. Lakini sambamba na hilo tayari ukienda kwenye shule ya msingi ya Mbwawa Mkoleni tulikuwa na darasa moja. Shule ile inahitaji usajili, lakini tayari tumeshapata milioni 40 kwa ajili ya kutengeneza madarasa matatu pamoja na ofisi ya walimu. Unaona jinsi gani halmashauri ya mji Kibaha inafanya kazi kwa mapato yake ya ndani kuhakikisha halmashauri inakwenda vizuri ndani ya kata zake 14. Niseme nipende kuwaomba wanambwawa wawe watulivu. Wamempata diwani mahiri, diwani anayefanya kazi zake sawa sawa na maadili ya kazi ambayo inatakiwa. Naomba tuwe watulivu, tuache maneno madogo madogo. Kazi inafanyika ndani ya halmashauri yetu ya Kibaha mjini.